Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi alwahid alqahhar alaziz alghaffar muqaddir alaqdar alladhi ayqadha min khalqihi man istafahu faadkhalahum fi jumlati alakhyar ووفقهم ما اجتباه من عبيده فجعله من المؤمنين من المقربين الأبرار وبصرهم من أحبه فزهده في هذه الدار فاجتهدوا في مضات والتأهب لدار البقاء. وصلى الله على سيدنا محمد النبي المختار المبعوث بالتبشير والإنذار وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumsalieni Mtume. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu nyingi sana kumshukuru mgeni rasmi mama yetu Mama Siti aliyoko mbele yangu, watatu wa pili mkono wangu wa kushoto. Halikadhalika napenda kumshukuru katibu wa mkoa Mama Mwantume Alali, baada ya Mama Siti mkono wake wa kushoto, katibu mkuu Mama Mwantume Alali. Halikadhalika napenda vile vile kumshukuru diwani wa gerezani Bi Fatma binti Abubakar na kamati zote mbili, kamati ya mkoa na kamati ya taifa, ambao kwamba mchana huu leo watumetuwekea maandalizi haya mazuri. Halikadhalika napenda kuwashukuru wazee wote, mama zetu, walimu zetu waliofanya kazi kubwa sana mpaka leo tukaweza kusimama au kukaa katika majlisi kama hii, tukaweza kuzungumza na umma ambao kwamba wengi wetu wako meza kuu. Natoa shukrani zangu nyingi sana na kuombea Mwenyezi Mungu awape afya, waondolee kile aliyokuwa mazito. Halikadhalika napenda kushukuru vile vile wote ambao kwamba wamehudhuria katika mazazi haya, katika kusherehekea mazazi haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuadhimisha. Pia napenda kushukuru hilo kwa sababu kama si wao leo hii isingekuwa sisi hapa tuna ufahari, tumetayarisha vyakula, tumetayarisha makazi, nia na madhumuni watu waje waitikie, na alhamdulillah wale wote waliotoka majumbani kuja na wale walioko njiani tunaomba wafike salama. Napenda kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wote awalipe kila mguu waliotoka kwa mpaka kufika hapa, Mungu awape mema na kuondolea mabaya kwa uwezo wake. Ndugu zangu Waislamu, hadhara ya Mtume imependeza, lakini kama mwenyekiti alivyokwisha kuzungumza mama yetu Bipili kwamba hadhara yote nzima ni ujumbe ufikishwa ili kuweza kutambua kwamba hadhara hii dhamira yake hasa ni nini, ya kutupa gharama nyingi, kuacha shughuli zetu nyingi hizi kuja hapa. Nia na madhumuni ni kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukubwa wake na uzito wake na nini alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwepo Myahudi mmoja, kana yad'i bisarqati jamalin ala rajuli muslim. Katika wakati wa Mtume alikuwepo Myahudi mmoja aliyodai Myahudi huyu kwamba aliibiwa ngamia yake na mtu mmoja Muislamu.
Katika ubora wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kulikuwa na Myahudi mmoja aliyokwenda kushtaki kwa Mtume kwamba ameibiwa ngamia wake na mtu mmoja aliyokuwa Muislamu. Basi alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kushtaki kwamba kaibiwa ngamia yake na mtu Muislamu, ikabidi Mtume atoe hukumu juu ya hilo. Fashahada alaihi arba'atu shuhuda min almunafiqina zura. Myahudi huyu akatoa ushahidi kwa watu wanne katika wanafiki, ushahidi wa uongo kwamba Muislamu huyu amechukua ngamia wangu. Basi baada ya ushahidi kukamilika na vigezo, fahakama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam liljamal lilyahudi biljamal lilyahudi, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akahukumu kwa ngamia huyo wa Myahudi, akahukumu kwamba ngamia huyo Muislamu aliochukua ngamia huyo biqat'i yadi almuslim, ukatwe mkono wa Muislamu aliochukua ngamia huyo baada ya ushahidi kukamilika, na halafu ngamia arudishiwe Myahudi yule. Fatahayara lilmuslim, Muislamu akaemewa sana kuona kwamba imekuja kesi ya kuiba ngamia ilhali yeye hakuiba, na hukumu imeshapita ya kisheria kwamba yeye akatwe mkono na ngamia arudishwe kwa mwenyewe. Basi kwa sababu hukumu amehukumu Mtume ile kesi, bwana yule ikawa hana la kufanya. Farafaa rasahu ila samai wa qala ilahi wa maulaya anta ta'lam bi anni lam asraqa hadha aljamal. Akanyanyua mikono kumwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, e Mwenyezi Mungu Bwana wetu muokoa wa kila kitu, Mwenyezi Mungu unajua kwamba mimi sikumuiba ngamia huyu. Mungu unajua kama mimi sikuiba ngamia huyu, lakini ya Rasulullah umeshapitisha hukumu, hukumu yako ni haki na umehukumu haki kwa sababu ushahidi umekuja, sitengui, hukumu yako ni haki, lakini Mtume nakuomba walakin istaqbala anni hadha aljamal, Mtume nakuomba umtake habari ngamia huyu, pamoja na kwamba umeshahukumu hilo, lakini nakuomba umuulize ngamia huyu yeye mwenyewe, ngamia aseme kwamba ngamia huyu ni wa nani, ni ya Myahudi au ni ya Muislamu? Mimi nimeshakubali hukumu yako ya Rasulullah, lakini naomba Mtume wa Mungu muulize ngamia huyu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwita ngamia akamwambia, ya jamal, ewe ngamia, kumuuliza liman anta, wewe ngamia ni wa nani wewe? Ni wa huyu Myahudi au ni wa huyu Muislamu? Faqala aljamal bilisanin fasih, ya Rasulullah, ana lihadha almuslim. Ngamia akasema kwa ulimi wenye kunyooka, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi ngamia mimi ni milki ya huyu Muislamu, si milki ya Myahudi. Milki mimi ngamia mimi ni milki ya Muislamu. Wa anna haulai shuhuda lakadhibun, na kwamba hawa wote waliotoa ushahidi wanazungumza kitu cha uongo. Mimi si milki ya Myahudi, mimi ni milki ya huyu Muislamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Muslim, ewe Muislamu, kitendo kikubwa sana cha kutamka ngamia, Mwenyezi Mungu mtamkisha. Sasa lakini asingetamkisha Mwenyezi Mungu hiyo isipokuwa wewe ni mtu mbora sana. Kwa hiyo akhbartani, na kuomba nipe habari, madha tafal, kitu gani unafanya katika mambo ya kheri? Una kheri gani wewe katika mambo ya wema? Unafanya kitu gani katika vitu vya khairati mpaka leo ngamia Mwenyezi Mungu akamtamkisha ngamia huyu kwako wewe? Unafanya kitu gani katika mambo ya kheri? Kijana huyu akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ninachokifanya mimi katika kheri, ana la anamu laili hatta usalli alayka 10 salawati, mimi silali usiku mpaka nikuswalie mara 10 Mtume. Ndio kitu ninachofanya usiku, silali mpaka nikuswalie Mtume mara 10.
Ndio mimi napata usingizi na lala. Ndio maana leo Mwenyezi Mungu amemtamkisha ngamia kuja kueleza kwamba kweli mimi ngamia ni wa kwangu, kwa sababu mimi nina tabia sana ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kusikia hilo akamwambia Muislamu, asema najauta min alqat'i fi dunya wa tanju min adhabi al-akhirati yawm al-qiyama, umeshaokoka leo kukatwa mkono katika dunia na utaokoka kesho siku ya kiyama na kuingia motoni. Allah. Mwenyezi Mungu amekuokoa leo na kukatwa mkono katika dunia, lakini Mungu huyu huyu atakuja kuokoa tena siku ya kiyama na kuingizwa motoni kwa ajili ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hivi vikao watu wanavyotupa gharama, maana mtu asije akafikiria hivi hawa watu hawana matumizi nyingine ya kutumia kila mwaka, watoe pesa nyingi, maana ni pesa nyingi, wanunue gharama vyakula, watengeneze makazi kama haya, watengeneze vipaza sauti kwa ajili ya Mtume. Kazi nyingine hakuna. Kuna faida kubwa tutakapokuwa na nia safi ya kumswalia Mtume kama hivi, basi kuna faida kubwa sana. Tunatakiwa sisi tumswalie Mtume kama hivi, lakini hata tukiwa majumbani, usingoje labda mpaka uitwe siku ya hadhara, labda kuna maulidi leo ndio enda mswalia Mtume. Hata nyumbani kabla hujalala mswalie Mtume. Lakini una tatizo lolote, shida, taabu, mashaka, kazini, mitihani, zogo, mswalie Mtume sana. Kila kitu kimswalia Mtume, Mungu atakiweka sawa kwa kumswalia Mtume. Na tunatakiwa sisi tuyazingatie haya, asiwe kwamba Muislamu mchana kutwa amekaa hajamswalia Mtume hata mara moja, wala hatamtaja Mungu. Ndimi zetu zinatakiwa saa zote kumtaja Mungu, kumswalia Mtume. Ukichoka kwamba saa hizi kumswalia Mtume, basi la ilaha illa Allah, mtaje Mungu. Kuna faida kubwa sana ndani yake kuliko kuzungumza mambo ambayo kwamba hayana maana. Fayambaghi lilmuslim an yatakallama bikalami laysa fihi maana, haitakikani kwa Muislamu kuzungumza maneno ambayo kwamba hayana maana. Mchana kutwa umemchukura huyu, umemsema huyu, lakini kama utautumia muda wako kwa kumsalia Mtume utapata fadhila, hasa itakapokuwa ule umri umekwenda sana, kuanzia kama hivi sisi tena huko miaka 45 kwenda juu, ni wakati tena wa kujikurubisha na Mungu kila saa kwa istighfari, kwa yale yaliyopita nyuma. Ni wakati wa kumsalia Mtume sana, ni wakati wa kujiandaa kuliko kuzungumza vitu ambavyo kwamba havina maana. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tukthiru lkalami bighairi dhikrillah fa inna kathrati lkalami bighairi dhikrillah turathu qaswatu lqalbi, usikithirishe maneno mengi sana pasi na kumtaja Mungu, kwani hakika maneno mengi sana ambayo kwamba hayana kumtaja Mungu ndani yake yanarithisha ugumu wa moyo. Ukiwa una tabia ya kuzungumza sana bila ya kumtaja Mungu, Mungu huugeuza moyo wako ukawa mgumu, hata ukiambiwa jambo gani we hushtuki. Lakini pia unakuwa mbali na Mungu. Watu wengi waliokuwa mbali sana na Mwenyezi Mungu hawasikii mawaidha, hawaonyeki, ni wale ambao kwamba hawana muda ya kukaa kumtaja Mungu. Sisi lazima tuwe na muda. Mtu ukishaswali alfajiri ujipangie kwamba mimi saa hizi ni saa 3, saa 4 na swali duha, kwanza nimtaje Mungu sana, nimtaje Mungu sana ili moyo wangu uweze kulainika, hata nikipewa mawaidha mimi yaweze kuingia. Lakini itakapokuwa muda mrefu hatuna kumtaja Mungu sisi, basi ni kwamba muda mrefu tutakuwa sisi nyoyo zetu ni ngumu, hata katika familia tutakuwa hatuna huruma. Tukimalizia, bwana mmoja anaitwa Abu Layth anasema, man hafadha kalimati fahuwa sharifu inda Allah, man hafadha 10 kalimati fahuwa sharifu inda Allah, 7 kalimati. Yoyote mwenye kuhifadhi mambo 7 haya nitakayoyataja hapa, basi huyu ni mtukufu mbele ya Mwenyezi Mungu wa malaikatihi, na malaika wake. Wa yaghfiru Allahu dhunubahu walau kanat mithlu zabadil bahr, na Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake huyu hata kama ni kama mawimbi ya bahari. Yoyote atakayokuwa na mazoea na mambo 7 haya kuyataja mara kwa mara katika maisha yake, Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake, lakini pia Mungu atamsamehe madhambi ijapokuwa kama wale mayumbu ya bahari yalivyokuwa. Wayajidu halawata taa, na Mungu atampa utamu wa taa. Maana kwamba akiingia kwenye mswala atatulia, asome vizuri, akiingia kwenye istighfari ataleta istighfari inavyotakiwa, akiingia katika kutoa sadaka atatoa sadaka kwa imani, yote atayafanya kwa vizuri kwa ajili ya kutamani saba hawa. Watakunu hayatuhu wa mamatuhu khairan, na utakuwa uhai wake na umauti wake, vitu vyote hivi vitakuwa na kheri kwake. Mungu atamjaalia siku ya kufa atatamka shahada. Mungu atampa wepesi karibu na kufa kuleta tauba kama alikuwa kateleza. Mungu atamuongolea njia za kheri. Na maneno saba haya, jambo la kwanza, an yaqula inda ibtidai kulli shay'in bismillah, ni kusema mwanzo wa jambo lolote ukasema bismillah. Unakwenda kufanya kitu chochote, nakwenda kupika saa hizi, bismillah, naingia jikoni napika, nanyanyuka mimi, labda kuna mgeni namfungulia, bismillah. Kila utakachoanza kutanguliza bismillah kwanza, basi maisha yako yatakuwa ni kheri siku zote. Wathanihi, na jambo la pili, an yaqula ba'da faraghi kulli shay'in alhamdulillah, ni kusema baada ya kumalizika kila kitu ukasema alhamdulillah. Unapomaliza jambo lote, unapomaliza kula alhamdulillah. Umekuja kwenye hadhara kama hii, imemaliza salama, tumeondoka alhamdulillah. Waandalizi wa hadhara imemalizika salama, watu wao wameondoka salama, alhamdulillah. Basi mambo yako siku zote Mungu atayanyosha haya. Wathalitha, na jambo la tatu, idha jara ala lisanihi ma la yaanihi an yaqula astaghfirullah, itakapopita katika ulimi wako jambo ambalo kwamba halikuhusu, maana si katika vitu vya kheri, basi lete astaghfirullah. Labda umepita kumsema mtu, labda umepita mtu akashughulika, labda hakupendeza, labda akafanya hivi, mambo ambayo kwamba hayakuhusu. Maana Mtume anasema min husni islami almar'i tarkuhu ma la yaani, katika wema wa Uislamu wa mtu ni kuacha jambo lisilomhusu, jambo ambalo kwamba halikuhusu wewe, huna haja kulifuatilia. Kwa maana hiyo sasa, litakapopita jambo halikuhusu ukalitia ndani ya moyo wako ukalitamka, basi lete astaghfirullah haraka sana. Warabi, na jambo la nne, idha arada fi'la ghadan an yaqula insha Allah, ukitaka kufanya kitu kesho au muda ujao, insha Allah katika wakati fulani nitafanya jambo fulani, insha Allah nitakwenda kula baada ya dhuhuri, insha Allah nitaswali kitu. Kila jambo lililo mbele yako kidogo tanguliza insha Allah, basi maisha yako yatakuwa ni mazuri na kheri zitakuwa nyingi mbele yake, na kila iliyokuwa shari Mungu ataisukuma nyuma kwa kujizoesha ulimi kutamka vitu vya namna hii. Walkhamisa, na jambo la tano, idha istaqbala ilayhi fi'lu makruh an yaqula la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Litakapokabili mbele yako jambo la ikirahi, labda umekaa hapa, kapita mtu yuko uchi kabisa, watoto wetu hawa, au mahali watu wanakunywa pombe, au mahali ambapo kwamba Mungu anamkufuru Mungu, labda maneno mabaya na nini, basi sema la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Hapana nguvu za kufanyia maasi wala nguvu za kuleta taa isipokuwa Mungu, kwa Mungu aliye mkubwa. Kwa hiyo kila kitakachokuwa nguvu za maasi ni kwa ajili ya Mungu, taa pia kufanya taa ni kwa ajili ya Mungu akujalia kuruzuku. Kuna watu wanazaliwa ndani ya wanawazuoni, Mungu anaondolea imani za kufanya taa. Kwa hiyo wewe ukiwa na taa si uhodari wako, ni nguvu ya Mwenyezi Mungu kukujalia hivyo. Lakini halikadhalika, ama sadisatu, jambo la sita, idha asabathu musiba an yaqula inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Jambo lolote la msiba litakalokupata, msiba si lazima kufa tu mtu, hata waweza unguliwa moto, waweza pata hasara biashara, waweza pata hasara labda ukavunjika mguu, waweza pata mitihani yoyote ndani ya maisha, ni msiba. Si lazima msiba labda ukazike mtu, hata likikupata jambo lolote basi sema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Khalafu na kitu cha mwisho, wasabi'atu, jambo la saba, la yazalu yajri ala lisanihi fi llaili wan nahari kalimata la ilaha illa Allah. Usiache kupitisha katika ulimi wako usiku na mchana neno la la ilaha illa Allah.
Ukikaa muda wote huna kazi, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ulimi wako usinyamaze, hata kama umezungumza mabaya, umesengenya, umefanyaje, basi lete la ilaha illa Allah ili isawazishe kile ambacho kwamba umekosea. Lakini mtu asishinde mchana kutwa mpaka jioni hajamtaja Mungu, hajamswalia Mtume, au labda nitamswalia Mtume siku ya hadhara, hata tumswalie Mtume majumbani, tumtaje Mwenyezi Mungu popote tunapokuwa, wakati tuna raha, wakati tuna shida, tumeemewa, watoto wetu ni mitihani, wewe mwenyewe huna dharura yoyote, mtaje Mwenyezi Mungu saa yoyote, Mungu atakurekebishia maisha yako, utaishi vizuri katika dunia, utapata raha, na kesho akhera Mungu atakuweka mahali pazuri kabisa kwa kuyafanya haya mambo saba tu. Na ni vitu viko katika kawaida, ukishavizoea huwezi kuviacha. Ukinyanyuka tu bismillah, lakini kama hujavizoea vitakuwa ni vizito. Nataka kusema bismillah, ushamaliza jambo limefika katikati ndio nakumbuka. Likifika katikati umekumbuka, unasema bismillah fi awwalihi wa akhirihi. Hii bismillah ni kinga kila kitu, alhamdulillah ni kuhitimisha kila kitu. Na haya mambo yote niliyoyataja ni haki ya Muislamu, anatakiwa vitu hivi avifanye. Lakini utamkuta mtu anaendeleza maisha yake, umeshinda naye mchana kutwa, aswali swala tano, kenda hiji, lakini hatamki mdomo wake wakati anampitia kama haya hata mara moja. Malalamishi ndio anakuja mbele. Kabla ya malalamishi pitisha vitu hivi, halafu baadaye malalamishi yaje mbele, ili Mungu aweze kusaidia, kwa sababu Mungu asema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawazidishia. Utakapopata kheri mshukuru Mungu ili akuzidishie. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kumshukuru yeye, atuondolee kila mazito, maradhi yasiyosikia dawa. Mungu atujalie kuwa ni watu wenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama, atuondolee wasiwasi na madeni, awarehemu maiti wetu akhera waliko. Allahumma farij hamma almahmumin wa nafis karba almakrubin waqdi ad-dayna 'anil madinin washfi mardana wa marda almuslimin warham mautana wa mauta almuslimin.
Amina.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Amina ya Rabbi.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.